Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Bana, siku hii ya leo tumepata wasaa wa kupiga story moja mbili tatu na MCHOME. Bwana huyu tunajua kama vile wengi wameshamfanya kama mchambuzi wa mpira, na kwenye mechi ya Simba, kwenye mechi ya Yanga pamoja na Singida tunaona kitu gani ambacho kilifanyika pale. Yanga aliweza kujiondokea na bao moja la ushindi wa nguvu kabisa, lakini hapa tupo na MCHOME ambaye hataweza kutufafanulia kipi ambacho kili happen na kipi ambacho kinaweza kutokea katika mechi ya Yanga na zingine ambazo zitakazoendelea. Hebu msikilize alafu utaniambia MCHOME anataka nini na nini ambacho MCHOME anataka kukifanya kwa wakati huu.
Ulivyokutana na Yanga alikufanya nini? Kwa sababu quality ya Yanga kwenye ligi ya Tanzania unaipata Yanga peke yake. Ukichukua quality ya mchezaji mmoja mmoja, combination ya timu, zile draft na pass wanazozitengeneza ni Yanga peke yake. Na Yanga alivyotangazwa tu watashiriki haya mashindano, mimi nilikata tamaa, nikasema hamna klabu ambayo inaweza ikashindana na Yanga huyu huyu Yanga huyu, kwa sababu Yanga ndio timu pekee mpaka sasa hivi na clean sheet, haijaruhusu goli hata moja, na pale mabeki wa AFCON hawapo, haijaruhusu goli hata moja, na wachezaji wa AFCON hawapo.
Kwa nini?
Kwa hiyo unaona kiasi gani ile quality inapatikana wao tu. Mapinduzi wangefanya hivi, waandae Yanga ya kwanza na Yanga ya pili, waziweke makundi tofauti, ziende zikacheze fainali.
Kwa nini?
Pale kuna Yanga 1 na Yanga 2. Quality unayoonyesha Yanga Mapinduzi huwezi kuipata timu yoyote.
Ah, MCHOME.
Akia Mungu, sasa pale kuna timu ya kupambana naye.
Kuna mnyama pia.
Yaani unaona tunafungwa na under 20 wale, sasa Yanga sasa tupiga goli 100. Katika hizi timu zilizocheza leo, Yanga na Singida, kama pangekuwa kuna mshindi wa tatu, Simba tulikuwa tunaona tunafungwa tena.
Ah, MCHOME.
Ya Mungu, tunaona Simba tumewahi mapema tumekula boti.
Nakimbia.
Sasa kumbe ili
Kwa mnakimbia hadi Singida.
yani tuliangalia kwenye hizi timu zilizopo nani tunamweza, tukaona hapa hamna saizi yetu. Mapema mshindi wa tatu hamna msimu huu.
Sawa, umeonaje goli ambalo limefungwa asist ya Pacome Peodoh Zouzoua, goli la Maxi Mpia Nzengeli dakika 54?
Yaani kwanza ile assist ni assist ya kwenye mazoezi. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa ile combination ambayo Yanga anaocheza uwanjani, movement zote zile wanazifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Ile pasi aliyoipiga Pacome ilikuwa tamu kuliko goli.
Eh?
Ile inaingia kwenye rekodi ya dunia. Ukienda kutafuta pasi nzuri kuliko goli au assist tamu, sweet assist than goal, unaipata ile ya Pacome inaingia kwenye rekodi. Ni aina ya assist ambayo kama nauli yake kuifuata pale ile pasi umbali wake enze kafika hata bilioni 2 thamani awe ile pasi hatari imepasua ukuta, na Pacome aliangalia akaona tundu, ndo yaani raha ya kuwa na wachezaji wakubwa. Alivyoona ile tundu akapiga pale pale kwenye njia ambapo Max alikuwepo, akakimbia akaigusa chuma. Yaani kabisa ni magoli ambayo unajisikia hadi raha. Yaani pale kocha akienda kwenye chumba cha kubadilishwa nguo, wa Singida hawalaumu wachezaji. Shaiona wewe.
Kwamba anapongeza.
Hamna uzembe wa mtu pale. Yaani sasa pale unamlaumu nani? Kwa sababu pasi imepigwa na Pacome, haya unamlaumu nani pale? Yaani wewe ndio kocha wa Singida, ushabiki wa Singida, wewe unamlaumu nani? Pasi imepigwa ya akili. Na hichi kitu ndo kinatudhoofisha vilabu vya NBC, kwa sababu quality ya wachezaji wa Yanga inapatikana Yanga tu. Na hata ukisikia mtu anamchambuzi anasema si Yanga imeshuka, basi jue analinganisha na Yanga mwenzie. Yanga kiukweli ifikie moment tuwapongeze, kwa sababu aina ya uwekezaji wanaofanya.
Je, dashboard au viti vya gari lako vinaonekana kuchoka?
Na hayo ndo maneno ambayo ameweza kuzungumza MCHOME. Ameweza kuisifia Yanga kwa namna moja au nyingine, lakini pia ameweza kusema kwamba tunapaswa basi kupongeza klabu ya Yanga kwa mengi ambayo anayafanya. Tunaona ubora wake si wa hapa wala wanakwambia tungekuwa na mshindi wa tatu basi hata huyo Simba tayari tumemkosa. Huyo ni.